Nikiwa kwenye maeneo yangu ya kazi ya ulinzi, nimefika kwenye hili eneo nikaona, nikasikia huku nyuma kama mlango umegongwa hivi. Nikataka kujua kuna nini huku nyuma. Sasa nilipozunguka huku nyuma nikaona kama picha ya mtu, lakini mtu mwenyewe sikumuelewa vizuri, akawa anakimbia. Nikawasha tochi. Kuwasha tochi amekuja amekimbia, mimi nikazunguka kwa nyuma. Kuja kumtokezea kwa nyuma naona amenitokezea yuko uchi wa nyama. Nikamwambia kaa chini, nikajaribu kuweka chini ya ulinzi, akakubali akakaa chini. Nikauliza huku mkono nani? Akasema niko mwenyewe. Lakini katika mazingira niliyoyaona nikabaki nimeshtuka, nikasema labda yuko na wenzake. Nikajaribu kumuuliza mkono nani, akasema kuna wamama, akanionyeshia pale kwenye kaburi pale. Akasema wale pale wanaoniita kawaulize wale. Nikipiga tochi pale kwenye kaburi sioni watu. Nikamwambia kaa chini, ukiondoka mahali hapa naweza nikakuumiza. Kwa hiyo tulia hapo hapo. Ukifanya jambo lolote ninakuumiza. Nikajaribu kumwandikia message mwinjilisti. Nikamwandikia message mwinjilisti, nikamwambia naomba uje unisaidie maana kuna tukio la ajabu hapa sielewi. Yeye akawa amekaa chini, akaniambia mimi sikimbii. Nikamwambia unajua ukikimbia nitafanyaje? Akasema utaniua. Nikamwambia basi kama unajua nitakuua, kaa chini. Akakaa chini. Nikawa nimeandika hiyo message, nikamwandikia mwinjilisti, mwinjilisti naye akanijibu uko wapi? Nikamwambia niko huko kanisani. Maana alishangaa taa sikuwasha, taa ya kanisa sikuwasha. Akaja, alivyopanda mwinjilisti kufika hapa, akaja na jirani, mjirani mwema hapo Frenki. Alipokuja na Frenki, Frenki akamhoji, akajaribu kumhoji. Sasa Frenki anamwambia wewe umejuaje kwamba, anamwambia kwamba kichwa changu kimepata moto. Kama umejuaje kichwa kimepata moto? Unaona? Akawa anajieleza, mara nilikuwa nalima, nilikuwa niko kwenye mashamba huko nalima, nikawa nimeenda mtoni naoga, nikavua nguo, nimeacha nguo hapo nikakimbia. Mtoni wapi? Alisema Kiraracha, sio Kiraracha, sio Kitoo, Kitoo Kiraracha.
Kiraracha kwa Mrema.
Kwa Mrema huko Kiraracha huko. Sasa nikashindwa kumuelewa. Kizidi kumuhoji anachanganya majina. Wewe unaitwa nani? Anasema mara anaitwa Adam. Alisema jina lake Adam la kwanza, baadaye
Tunaomba utuambie jina lako. Nani jina lako?
Naitwa Hamza.
Nani?
Hamza.
Naitwa Lama.
Sema jina husika.
Lama kweli nimeuliza hata hapo.
Sema majina matatu.
Mbona unabadilika?
Sema majina matatu.
Ah, ndio hiyo umesema kweli.
Nani unaitwa nani?
Lama.
Eleza majina matatu. Rama nani?
Lama, Ramadhani.
Ramadhani.
Ramadhani nani?
Msaji.
Eh?
Msaji.
Saju.
Msaju.
Unatokea wapi?
Tanga.
Tanga sehemu gani?
Lushoto.
Umekuja kwa ungo au umetembea? Kama sio Umeruka kwa ungo au umetembea?
Kama sio damu yako Yesu,
Uweza,
uweza tungepata wapi?
kama sio.
Kama sio.